Gambia imekuwa mpya baada ya ushindi wa Barrow. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani latangaza zaidi ya watu milioni 3 wanakabiliwa na uhaba wa chakula Sudani Kusini. Na Donald Trump azua mzozo mwingine Marekani. Dennis Bilal ana ufafanuzi zaidi.
Rais mteule wa Gambia Adama Barrow ametaja kuwa nchi hiyo imekuwa mpya baada ya ushindi wake wa kushangaza dhidi ya Yahya Jammeh aliyekuwa madarakani tangu mwaka 1994. Barrow aliyewahi kuwa mfanyabiashara, hana ujuzi wowote wa kisiasa, ameshangaza na ushindi wake huo. Jammeh amekosolewa na makundi mengi ya haki za kibinadamu kwa ukiukwaji wa haki za raia nchini Gambia. Amekubali kushindwa na amesema hatapinga matokeo ya uchaguzi na anatarajia kukabidhi madaraka Januari mwaka ujao. Maelfu ya wakazi wa mji mkuu wa Banjul wamejitokeza barabarani na kusherehekea matokeo hayo ya kushangaza ya uchaguzi wa urais. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limetangaza kuwa kiasi cha watu milioni 3,600,000 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula nchini Sudani Kusini. Idadi hiyo ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika msimu wa mavuno, huku hali hiyo ikitarajiwa kuwa mbaya zaidi hapo mwakani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, imeonyesha watu wa majimbo ya Bahr al-Ghazal Kaskazini, Unity na la Al-Bahar al-Ghazal Magharibi wameathiriwa zaidi na baa la njaa, na idadi ya watu wanaokabiliwa na hali hiyo inatarajiwa kuongezeka na kufikia milioni 4,600,000 katika kipindi cha Januari hadi Julai mwakani iwapo misaada haitaongezeka. Shirika hilo la WFP limesema mgogoro unaoendelea nchini Sudani Kusini umewazuia wakulima kuyafika mashamba yao katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo, likiwemo lile linalozalisha chakula kwa wingi zaidi ya Equatorial kubwa. Na mjini Washington, rais mteule wa Marekani bilionea Donald Trump amesababisha mzozo mwingine baada ya kubainika kuwa amezungumza kwa njia ya simu na rais wa Taiwan. Kwa mujibu wa timu ya mpito ya Trump, viongozi hao wawili walizungumzia uchumi, siasa pamoja na masuala ya kiusalama. Hayo ni mazungumzo ya kwanza ya aina hiyo kati ya Marekani na Taiwan tokea mwaka 1979. China inakataa kuitambua Taiwan kama taifa huru na inapinga uhusiano wowote rasmi na taifa hilo. Mwisho wa habari za nje.